Mkazi wa Olorien, inatoka kitongoji cha Mringa.
Tulizeni kwanza na nyie mtulie.
Kwa majina anaitwa Henry Nantile Sikoi, ni mzaliwa wa kitongoji cha Olorien, kata ya Olorien, sorry, kitongoji cha Mringa. Niko mbele yenu hapa, naomba ridhaa ya kugombea udiwani, naomba kura zenu. Nimekuja hapa na ajenda zangu tatu. Niko na ajenda ya miundombinu. Nafahamu kata hii vizuri, maana nimezaliwa Mringa hapo, naifahamu kata vizuri, na nimekuwa nikiona njia, baadhi ya barabara hazijawahi kubadilika mpaka leo, na nina namna ya kutengeneza barabara kupitia wananchi, nguvu za wananchi, kupitia wadau, kupitia NGOs ambazo nafahamu, nafanya nao kazi, na kuna uwezekano wa mimi kuisaidia kata hii kuivusha katika miundombinu. Ajenda ya pili ni vijana. Nimeshika nyadhifa tofauti kwenye kata ya Mto wa Mbu kuanzia 1996 mpaka 2003. Nimekuwa katibu na mwenyekiti wa vijana kwa wakati tofauti, lakini nimekuwa nikifanya nao kazi kwa miaka hiyo mpaka 2012 nikafanikiwa kwenda mbele mpaka kuwa katibu wa masa wa wilaya ya Monduli. Kwa hiyo uzoefu wa kuwasaidia vijana nao, kutengeneza ajira kwa vijana, kutengeneza seminars kwa ajili ya vijana ili kuwatoa katika hali ambayo vijana wengi wapo. Na nimesema nikiwa diwani nitakuwa mdhamini wa kwanza wa vijana. Kama kuna kijana ambaye ana vyeti kwenye kata yangu, nitakuwa mdhamini wa kwanza kwenda naye kwenye ofisi husika kusema na ofisi ile ili apate ajira. Ajenda yangu ya tatu, huo uwezo ninao. Ajenda yangu ya tatu nakuja kwa wazee na wakina mama. Nina uwezo wa kubuni miradi, maana ndio kazi yangu. Sijaeleza liwango, lakini ndio kazi yangu. Ninafanya kazi na kina mama na vijana. Nimetengeneza ajira zaidi ya 200 kwa kina mama na vijana. Huo uwezo ninao. Ndugu wajumbe, niko mbele yenu hapa, naomba kura zenu. Asanteni.
Swali la kwanza.